Mimba wakati huu shule zimefungwa vinachipuka kila kuchapo kutoka sehemu mbalimbali za taifa. Ili kukabili tatizo hili, mama mmoja kwa jina la Jane Maina kutoka Murera, eneo bunge la Juja, ameanzisha programu ya kutoa ushauri nasaha kwa wasichana wa shule za msingi na wale wa shule za upili, akisema amechukua hatua hii baada ya kugundua wasichana watano wa shule eneo hili wako na mimba.
Kitu ile ilifanya sana sana nikuje nifungue hii kitu ni vile niligundua kuna wasichana wa shule wako na mimba watano. Watatu walikuwa kanielezea, alafu nikarudi nikagundua hao wengine. Alafu nikaona hao watoto wasiposaidiwa hawatasaidika.
Mafunzo haya hutolewa kila siku ya Jumatano ambapo zaidi ya wasichana 80 huhudhuria. Bi Maina akisema wasichana hawa huuliza maswali ambayo hawangeweza kuuliza wazazi wao, akiwapa vitambaa vya sodo, kwani amegundua ni bidhaa mojawapo ambayo huchangia kuanguka kwa mitego.
Walikuja kuniuliza maswali wakati hii wa corona, nikaona tuko na shida. Sasa ndio nikaamua tuanze counseling ya hii watoto ndio waambiwe kile hawajui.
Programu hii huwa na madaktari wawili na washauri nasaha wawili. Daktari Jane Wachera amesema kuwa wasichana wengi wamekiri kuwa wazazi wao huwa hawana muda wa kuongea nao.
Other girls complained that their parents, their mothers, they have no time for them because they wake up very early, they go to kibarua, whether it is to pick coffee or even to do farming work. When they come in the evening, they are very tired.
Japo Mama Jane Maina amesema kuwa anakabiliwa na changamoto nyingi za kuendesha programu hii kama vile kukosa pesa za kununua vitambaa vya sodo na kuwapa chai wasichana wanaohudhuria mafunzo haya, wamesema yanawafaidi pakubwa.
Nakuja na attend seminars zenye tunaongozwa huku na zinatusaidia sana kwa kuwa sisi kama wasichana kukaa na mienendo mizuri na pia kujua hatufai kudanganyishwa na hawa vijana.
Kwingineko, kundi la Groots Kenya linalotetea haki za wanawake na kukemea dhuluma za jinsia ya kike limeelezea hofu yao kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma dhidi ya wanawake, visa vya wasichana wadogo kupachikwa mimba za mapema, huku kaunti ya Kiambu ikiorodheshwa katika nafasi ya tatu kati ya kaunti zilizo na ongezeko kubwa la dhuluma za wanawake haswa msimu huu wa corona. Kundi hili limetoa taarifa yake eneo la Ruiru.
There is nothing domestic about gender-based violence. GBV is a criminal act and must be treated as so. Perpetrators of gender-based violence must be prosecuted. Despite the high rate of gender-based violence in Kiambu, there is no functional state-run shelter in Kiambu County. Yet the County Department of Gender and Social Services is consistently discriminated in budget allocations.
Mbunge wa Gatundu Kaskazini aliyehudhuria kongamano hili amesema kaunti ya Kiambu haijajiandaa vya kutosha kukabili dhuluma dhidi ya wanawake, akielezea hofu yake kufuatia ongezeko la dhuluma hizi eneo bunge la Gatundu Kaskazini, huku mwanamke aliyenajisiwa na wanaume watatu wiki moja iliyopita akiaga dunia.
I think Kiambu, we don't do very well when it comes to issues of gender-based violence. And this is an area that we actually need to look at.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Ruiru, mimi ni Weru Mwangi.